Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya rangi. Watu wengi wanaziona rangi, lakini hawajui kwamba rangi zinashabihiana na zinaakisi mafanikio ya watu, na rangi zinaonesha namna gani mtu amesimama katika mkao gani au mtu amekaa katika mkao gani, kwa sababu rangi hizi kama tunavyoziona zinapendeza kwenye nyumba, na hivyo hivyo rangi hizi za kinyota na za kimwili zinaweza kufanya wewe ukapata mafanikio ama ukakwama ama ukafilisika ama ukatajirika kwenye maisha yako. Na rangi inamaanisha mkao. Nataka niizungumzie rangi kama mkao. Ninapozungumzia na nitaanza na rangi nyekundu. Kwa mfano nikizungumzia rangi nyekundu inamaanisha kudumaa ama kusimama. Rangi nyekundu inaonyesha kudumaa ama kusimama. Wakati wote utakapoona rangi nyekundu inawaka, yani mwanadamu akiwaka rangi nyekundu maana yake mtu anakuwa haendelei. Kama ni mtu mfanyabiashara anajikuta anafanya biashara hiyo hiyo miaka mingi, lakini inakuwa haikui, inakuwa biashara yake haiendelei. Anajituma, anaamka asubuhi, lakini akiangalia mafanikio anakuwa hayapati, na mtu anaweza akahisi kwamba amerogwa, lakini kumbe kinachokuwa kimejitokeza ni yeye pale amekaa kwenye mkao wa rangi nyekundu. Lakini rangi nyekundu mtu anaweza akawa anajua. Kwa hiyo natoa hizi ufafanuzi ili upate kujua. Muda wote katika maisha yako utakapojiona unahangaika, unafanya kazi lakini haupati mafanikio, au wewe kama ni mwanamke una mume wako unajituma kumhudumia, unajituma kumsaidia, unajituma kumshauri, lakini anakuwa hasikilizi ushauri wako, basi ukae na kujua huyo mtu ni kwamba wewe umesimama katika rangi nyekundu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kubadilisha rangi tu, maisha yako yaweze kubadilika. Na ninachozungumza kama nilivyosema, rangi nyekundu inamaanisha kusimama ama kudumaa. Tunakuja kwenye rangi ya kijani. Rangi ya kijani inaonesha ustawi, inaonesha kufanikiwa na ustawi. Unajua kuna watu wanafanikiwa lakini hawastawi. Tunaposema kufanikiwa na kustawi, maana yake ni mtu unapata mafanikio lakini unakuwa unafurahia yale mafanikio, unakuwa unaona kwamba unastahili yale mafanikio. Ni tofauti na mtu anayepata mafanikio lakini anajiona ndani yake ana hatia. Anapata mafanikio anajiona ndani yake hastahili, hana furaha, hana amani. Wapo watu wengi ambao wamepata mafanikio lakini wenyewe wanajiona kwamba hawastahili, na wenyewe wanajiona kwamba ni watu ambao hawana amani wala hawana furaha katika hayo mafanikio. Basi ukiona hivyo ukae na kujua wewe hujasimama katika rangi ya mafanikio ambao na ustawi ambao ni rangi ya kijani. Lakini tunasimama kwenye rangi nyingine, ni rangi ya bluu. Rangi ya bluu inaonesha utele, inaonesha mafanikio na utele. Hii rangi inaonesha utajiri, kufanikiwa na kuwa na vitu vingi vya ziada. Na hivi nitafafanua vizuri sana namna ya kufanikiwa na kuwa na utele. Kuna watu wengi wamefanikiwa lakini wanakuwa ndani ya nafsi zao wana uhitaji, wanakuwa hawariziki, wanakuwa ni watu kila siku wanakuwa wanajiona kama wamepungukiwa. Na hii katika mafanikio na katika falsafa za kimafanikio tunasema watu hawa wanakuwa wana kiu, na zile kiu zinafanya wao wajione wana mali. Mkiwaona hivi kwa nje wanakuwa ni watu ambao wametajirika, lakini hawajawaka ile rangi ya bluu ambayo inayoonyesha utele. Na hapo unakuta mtu ana mali lakini hariziki, kila siku yuko huku, ana mali lakini bado ana utajiri mwingi lakini bado ana waludhulumu maskini, ana mali nyingi lakini bado unakuta anakwenda kumkwamisha mtu ambaye hata amemzidi, hana mali yoyote, hataki wengine wapate, hataki wengine waingie kwenye biashara. Ukijiona unapata wivu huo na wakati umefanikiwa, ukienda kujua unatakiwa kuwaka rangi ya bluu ambayo ni mafanikio na utele. Na rangi nyingine ni rangi nyeupe. Rangi nyeupe ni ishara ya kuridhika. Rangi nyeupe ni ishara ya kuridhika. Na kuna watu wengi sana na katika jamii yetu wamewaka hii rangi nyeupe. Unakuta mtu hana kazi, hana pesa, hana mali, sio tajiri, ni maskini, lakini yeye ameridhika. Ukana kujua huyo mtu amewaka rangi nyeupe. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto nataka nikuongoze sasa ni wakati gani unatakiwa kuwaka rangi nyekundu, na hizi rangi zote ni muhimu. Hizi rangi zote ninazokuelekeza ni muhimu kwa ajili ya kupata mafanikio endelevu na mafanikio yatakayokuwa yana maana katika maisha yako. Ni lazima kuna wakati uwake nyekundu, kuna wakati uwake bluu, kuna wakati uwake kijani, kuna wakati uwake nyeupe, ili mafanikio yako yawe endelevu. Na ndio maana wewe utakuwa ni shahidi, kuna watu wanakuwa wana trending katika mali kila muda, hawana msimu wao, kila muda wanakuwa wanashamiri, kila muda wanalishika soko, kila muda wanashika pesa, kila muda wanafanikiwa. Ukiona watu wanaweza kusajiliwa, wewe kama ni mtu ambaye unalima, ni mfugaji, ni mtu unaochimba madini, ni mtu unayeshughulika vyovyote, unatakiwa kujua namna ya kuweza kuwaka hizi rangi ili kuweza kupata mafanikio endelevu, ili mali zako zisiwe ni mali za msimu. Nafanya hivi, natoa elimu hizi ili watu wapate kuelewa.
Ni watu wengi sana wamepata mali, baada ya muda wamefilisika, na wanajua wamerogwa, wanajua labda wamefanyiwa urogi, labda wanajua labda wamekopelwa, lakini kumbe si kweli, ni wao wameshindwa kuwaka hizi rangi. Hizi rangi unatakiwa uwake. Unawakaje sasa? Rangi nyeupe ni rangi ya mwisho kabisa katika mafanikio. Ni rangi ambayo mtu umeshakuwa umeshachuma mali, umeshafungua biashara, biashara imekwisha kuwa kubwa, umesimamia, imekuwa, imechuma mali na umetajirika. Ni lazima uwake rangi hii nyeupe. Na unawakaje rangi nyeupe? Unawaka rangi nyeupe kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo unatakiwa kufanya ibada, kama ni Muislamu unatakiwa kufanya ibada, kama wewe ni Budha unatakiwa kufanya ibada. Hata kama huna dini ni lazima uweze kujua namna unavyoweza kumwabudu Mungu kwa imani yako. Hiyo ukimwabudu Mungu ndio utawaka hii rangi nyeupe, utakuwa ni mtu mwenye shukurani, ni mtu mwenye kuridhika, na ni mtu unayefahamu mapito ya wengine, na ni mtu unaoweza kujua ufanye nini cha kumsaidia wanadamu mwenzako. Unapokusanya mali huu, unapowaka rangi nyeupe, ni wakati ambao mali yako itaweza kukusaidia, mali yako itakufanya upendwe, mali yako itakufanya wewe usiwe na uadui na watu. Ukiwaka rangi nyeupe, hata watu waliokuwa ni maadui zako wanabadilika kuwa marafiki. Ieleweke, katika kuchuma na kutafuta mali, watu wanafanya mambo mengi yanayokuwa yamewajengea uadui, yanakuwa yamewajengea watu makundi mabaya, watu wanaowatafuta. Lakini baada ya kupata mali, utakapowaka rangi nyeupe, utakuwa moja kwa moja unaua ule uadui. Moja kwa moja wale watu waliokuwa ni maadui zako wanabadilika kuwa marafiki zako. Wale watu waliokuwa hawakupendi wanabadilika kuwa wanakupenda. Tuendelee tu, tutapeana elimu kadri muda unavyozidi kwenda, na leo nimekupa namna zile rangi zinavyoweza kukupa mafanikio, na nikahitimisha kwa kukupa rangi nyeupe kwa sababu ya kuweza kuridhika na kuondoa uadui ambao unaoweza kukufanya ukadhuriwa na watu, kwa sababu ieleweke, watu wanatafuta mali ili waishi kwa furaha, wanatafuta mali ili waishi kwa amani. Na unapotafuta mali utajenga uadui, utajenga makundi, utajenga chuki. Kwa hiyo unapokuwa umewaka rangi nyeupe utapata mafanikio. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Andamana mimi Dr. Mandoto kama una swali lolote ile, kama unataka kupewa elimu, maana hii elimu ni elimu mtambuka, ni elimu ambayo siwezi kukupa kwa leo kwa kipindi hichi kimoja ukapata kuelewa, lakini nitajitahidi kuzipanga elimu hizi ili upate kujua kabisa hapa nimewaka rangi gani, hapa nimewaka rangi gani. Lakini utakapokuwa karibu na mimi Dr. Mandoto naweza kukuongoza. Na kama unataka kupata mwongozo wa elimu kama hii ili upate kujua wakati gani ufanye nini, nipigie mimi Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie simu yangu nipate kukuongoza ili uweze kujua ni wakati gani uwake rangi gani, wakati gani uwake rangi gani, ili uweze kuyalinda mafanikio yako na usije ukafilisika kwa mali ulizozichuma. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii na ukumbuke mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.